Kuna sababu inayofanya nyota yako, kazi yako ipelekwe gerezani. Kuna sababu ya kiroho ambayo inaweza ikatengenezwa ikawapo, alafu wewe ukapelekwa gerezani. Sababu kubwa ya watu leo kupelekwa gerezani ni wivu. Sema wivu. Sema wivu. Sema ni wivu. Amen. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo leo watu wanapelekwa magerezani. Wivu huu unakuwa. Wivu huu unakuwepo kwamba huyu mtu anaonekana na kitu kuliko mwenzake. Mtu huyu ana akili kuliko mtu fulani. Mtoto huyu ana akili kuliko mtoto fulani. Mama huyu ninavyomuona, mbona yeye biashara yake inaenda vizuri kuliko biashara ya mtu fulani. Mbona dada huyu ninavyomuona anafanya jambo fulani zuri kuliko mtu fulani. Wivu ule ukishawaingia unasababisha mmoja wapo akupeleke kwenye magereza ya kiroho. Haleluya. Kuna aliyekuonea wivu wewe hapo ulipo akaamua kupeleka kwenye magereza, gereza la magonjwa. Kuna aliyekuonea wivu jinsi ulivyo akaamua kuivunja ndoa yako. Kuna aliyekuonea wivu jinsi ulivyo akaamua kuleta magonjwa, akaamua kuleta laana, akaamua kuleta mambo fulani kwenye maisha yako. Leo nataka nikamate sababu ya wivu na aliyesababisha ule wivu tumpasue kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Yupo aliyekuonea wivu anakuona kabisa, mbona kaka jamaa kako kama kalivyo, mbona huyu anaomba sana, mbona huyu anafunga, mbona huyu nimeona tayari maisha yake amesha.